Tunaanzia jijini Dodoma na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Kamati ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaomba kibali cha kukamatwa mbunge Jerry Silaa. Baada ya mbunge wa Ukonga Jerry Silaa kutofika katika shauri lake, mwenyekiti wa kamati ya bunge Haki, Maadili, Madaraka amesema ameomba kibali kwa Spika Job Ndugai ili mbunge Jerry Silaa aweze kukamatwa. Silaa ambaye alihojiwa Agosti 24 mwaka 2021 alitakiwa kurejea tena katika mahojiano, lakini mwenyekiti Emmanuel Mwakasaka amesema Silaa hakuweza kufika na bila kutoa taarifa yoyote. Kamati imeomba kibali ili akamatwe na kufikishwa katika kikao cha kamati hiyo kesho bungeni. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Kamati ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaomba kibali cha kukamatwa mbunge Jerry Silaa. Na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, wataalamu wamejiridhisha chanjo ni salama, acheni wapotoshaji. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa wito kwa Watanzania kuwasikiliza wataalamu katika suala la chanjo ya COVID-19. Amesema ni muhimu kuchanja kwa sababu inasaidia kupunguza makali ya ugonjwa. Ameeleza hii sio chanjo ya kwanza, tumechanja magonjwa mengine na wasiacheni upotoshwaji. Watu wanafikiria kila kinachotaka kuongewa kinakuwa ni kibaya. Ameongeza toka ugonjwa ulipoingia viongozi wa kitaifa akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan walisema watajiridhisha na wataalamu wamejiridhisha aina ya chanjo zinazochukuliwa ni salama katika wananchi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wataalamu wamejiridhisha chanjo ni salama, acheni kuwasikiliza wapotoshaji. Na katika uteuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Latifa Mohamed Hamisi kuwa mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo Biashara Tanzania TANRED. Anachukua nafasi ya Edwin Lutegula aliyeteuliwa kuwa balozi. Kabla uteuzi huo, Latifa alikuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TanTrade. Na shirika la WHO, baada ya visa duniani kuongezeka kwa kiwango kikubwa kwa takriban miezi miwili, shirika la afya duniani WHO limesema hivi sasa takwimu zinaonyesha ongezeko la maambukizi lipo kwa kiasi kidogo sana. Visa vipya zaidi ya milioni 4.5 na vifo 68,000 vilirekodiwa wiki iliyopita ikilinganishwa na visa zaidi ya milioni 4.4 na vifo 66,000 vya wiki kabla ya iliyokwisha. Jumla maambukizi ya virusi vya korona ulimwenguni ni zaidi ya milioni 211 huku idadi ya waliofariki dunia ikizidi milioni 4.4. Ni taarifa kutoka WHO. Gonjwa la COVID-19 baada ya visa duniani kuongezeka kwa kiwango kikubwa kwa takriban miezi miwili, shirika la afya duniani WHO limesema hivi sasa takwimu zinaonyesha ongezeko la maambukizi ya COVID-19 japo kiasi kidogo. Taarifa kutoka nchini Afghanistan, nchi zatoa tahadhari ya shambulio la ugaidi uwanja wa ndege wa Kabul. Mataifa kadhaa yamesema kuna tishio kubwa la shambulio la kigaidi katika uwanja wa ndege wa Kabul na kuonya raia kuepuka kwenda eneo hilo. Australia, Marekani na Uingereza zimetoa tahadhari zikiwataka raia ambao wapo nje ya uwanja huo ndege kuondoka. Zaidi ya watu 882 tayari wameshasafirishwa kutoka Kabul tangu iangukie mikononi mwa Taliban siku 10 zilizopita. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Mataifa kadhaa yamesema kuna tishio kubwa la shambulio la kigaidi katika uwanja wa ndege wa Kabul na kuonya raia kutojihusisha kwenda katika eneo hilo. Na taarifa kutoka nchini Ethiopia, waasi wailaumu serikali kwa hali mbaya ya Tigray. Wakati Ethiopia ikilaumu waasi kwa hali inayoendelea Tigray, waasi hao wamesema vizuizi vinavyoonekwa katika serikali ndio sababu ya hali mbaya katika eneo hilo, wakisisitiza jamii za kimataifa kukwama kuchukua hatua dhidi ya waziri mkuu kumeongeza tatizo. Wamesema mfumo wa huduma ya afya umeharibiwa, hakuna tahadhari zozote zilizochukuliwa kukabiliana na janga la corona. Pia wameeleza kuwa uchumi umeathiriwa kwa kiasi kikubwa, hali inayolaumu benki kufungwa, kukosekana na huduma za umeme kumepelekea kampuni kushindwa kuendesha biashara. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia. Wakati Ethiopia ikiwalaumiwa waasi kwa hali inayoendelea Tigray, waasi hao wamesema vizuizi vilivyowekwa na serikali ndio sababu ya hali mbaya eneo hilo, wakisisitiza jamii za kitaifa kukwaza kuchukua hatua dhidi ya waziri mkuu ndio kumeongeza tatizo nchini Ethiopia. Na taarifa kutoka nchini Australia, kwa Mara ya kwanza tangu mlipuko wa virusi vya korona kuanza, taifa hilo limekodi visa vipya zaidi ya 1000 huku hospitali mbili ambazo ni kubwa zaidi jijini Sydney zimeweka mahema nje ili kusaidia kukabiliana na ongezeko la wagonjwa. Sydney, Australia imetajwa kuwa kitovu cha mlipuko mpya wa nchini Australia, ikielezwa kumekuwa na idadi kubwa maambukizi yanayosababishwa na kirusi cha Delta. Ni taarifa kutoka nchini Australia. Kwa mara ya kwanza tangu mlipuko wa virusi vya korona kuanza, taifa hilo limerekodi visa vipya zaidi ya 1000 huku hospitali mbili ambazo ni kubwa zaidi jijini Sydney zikiweka mahema nje ili kusaidia kukabiliana na ongezeko la wagonjwa. Taarifa kutoka nchini Kenya, Ruto abadilishiwa maafisa usalama, asema ni jitihada za kumdhoofisha. Baada ya maafisa usalama wa GSU General Service Unit kuondolewa katika makazi ya naibu rais wa Kenya William Ruto, ofisi ya kiongozi huyo imesema kitendo hicho ni kinyume cha utaratibu. Imedaiwa kuwa ni mwendelezo wa jitihada za kumdhoofisha usalama binafsi na naibu rais kwa sababu za kisiasa. Pia ni wakati unaotajwa kumwekea hatarini. Hata hivyo, jeshi la polisi limesema maafisa hao wamebadilishwa majukumu na wamepewa majukumu mengine. Government Building Unit watalinda makazi ya naibu rais Ruto, utaratibu ambao ni wa kawaida kuongeza ufanisi. Ni taarifa kutoka nchini Kenya baada ya maafisa usalama wa GSU General Service Unit kuondolewa katika makazi ya naibu rais wa Kenya William Ruto. Ofisi ya kiongozi huyo imesema kitendo hicho ni kinyume na utaratibu. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani itaendelea kuwaondoa watu Kabul licha ya shambulio linalosababisha vifo vya wanajeshi hao. Kwa mujibu wa kituo cha Al Jazeera, raia wapatao 72 wamepoteza maisha. Ameahidi kulipiza kisasi kufuatia kitendo hicho na kutoa sahau wala kusamehe wahusika watasakwa. Licha ya kutolewa tahadhari kutokea shambulio, idadi kubwa ya watu waliokusanyika eneo la uwanja wa ndege wa Kabul wakitumaini kuruhusiwa kupanda ndege. Hadi sasa zaidi ya watu 10,000 wameshaondolewa Kabul, wakiwemo watu 666 kutoka nchini Marekani. Taarifa kutoka nchini Afghanistan, Rais Joe Biden amesema Marekani itaendelea kuwaondoa watu Kabul licha ya shambulio linalosababisha vifo vya wanajeshi hao. Kwa mujibu wa kituo cha Al Jazeera, raia wapatao 72 wamepoteza maisha. Na taarifa kutoka nchini Japani yasisitiza matumizi ya chanjo ya Moderna. Japani imesisitiza kutumia dozi takribani milioni 1.63 za chanjo zinazotengenezwa kampuni ya Moderna dhidi ya virusi vya COVID-19 baada ya baadhi ya chupa kuonekana kuwa na uchafu licha ya kwamba hazijafunguliwa. Imeelezwa kulikuwa na vitu vinavyojulikana kwenye chupa nyingine za chanjo, hivyo matumizi ya dozi milioni 1.63 zinazozalishwa nchini Hispania yamesitishwa kama sehemu ya tahadhari. Aidha, kwa dozi ambazo zimetolewa hadi sasa hawajapokea ripoti zozote mbaya toka kwa wananchi. Ni taarifa kutoka nchini Japani imesisitiza utumiaji wa dozi ya takriban milioni 1.63 za chanjo iliyotengenezwa na kampuni ya Moderna dhidi ya COVID-19 baada ya miezi chupa kuonekana kuwa na uchafu licha ya kwamba hazijafunguliwa. Na katika michezo na burudani, beki wa Manchester City ashtakiwa kwa makosa ya ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia. Mlinzi wa Manchester City Benjamin Mendy mwenye umri wa miaka 27 ameshtakiwa kwa makosa manne ya ukabaji, ubakaji na lingine la unyanyasaji wa kijinsia. Makosa yana walalamikaji watatu walio na miaka zaidi ya 16 na yameelezwa kufanya wakati wa Oktoba mwaka 2020 na Agosti mwaka 2021. Mendy anayeishi eneo la Prestbury kwa sasa anashikiliwa na polisi kabla ya kufikishwa mahakamani leo hii katika mahakama ya mkoa wa Manchester. Mlinzi huyo wa kushoto amekuwa akicheza katika timu ya mabingwa wa Manchester City, mabingwa wa ligi kuu ya nchini Uingereza tangu mwaka 2017 alipojiunga nao akitokea Monaco nchini Ufaransa kwa ada iliyoripotiwa kuwa ni paundi milioni 52. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.